Ha, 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 ha.
Oh yes.
Hapa panaitwa Geita wapi? Mtaa gani? Geita kuna sehemu inaitwa Mtakuja? Kabisa. Ni kata kabisa kubwa. Wewe tena ndio umesema ni kata.
Prophesy.
Now listen to me. Let me speak something. Kwa sababu alinikatisha mwanzoni, si ndio?
Yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
God.
Can I prophesy?
Prophesy.
So I see a woman by your side.
Amen.
Huyu ni mwanamke. Mwaka 2017 mapema naona mahusiano.
Yes.
Mahusiano yakapamba moto sana.
Kweli.
Yamekwenda ilipofika 2018.
Yes.
Kuna mstari adui amechora akisema kwamba sana. Nikaona tarehe 21 Januari 22 nikaona malaika wanahesabu siku. Wanasema 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 wakasimama.
Kweli.
Nikaona mwanamke anajifungua mtoto. Wakamwita jina Jaden tarehe 30.
Oh my God.
Eh?
Oh yes. Woo.
Amefanyaje?
Prophesy.
What happened? What happened?
Jaden ni mtoto wangu wa kwanza.
Amezaliwa mwaka gani?
Huo uliosema.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza tarehe 30.
Oh yes. Woo. Prophesy.
Sasa angalia huyu jamaa alikuwa anakatisha unabii hapo. Sawa? This is not the prophecy. Hiki kinampa imani ajue nakoelekea, ninachokisema ni kweli.
Yes.
Now, I see a problem in your marriage. Kwenye mahusiano ya huyu mtu. Changamoto kubwa sana. Kubwa sana. Na kuna kitu ambacho Mungu amemwekea ndani yake. I see ministry.
Yeah. Kweli.
This is a man of God. Me, I've never seen you. Sija kumuona eh? Lakini I see a ministry within this man.
Yes, a man of God.
Hey. And I'm hearing the name like Shalom. Shalom, something kama Shalom.
That is my church.
Eh?
It is my church, prophet.
Umekuwa pale unasali Shalom, Shalom sijui what in ministry.
Yes, yes. Yeah, Jehovah Shalom Ministry.
Jehovah Shalom.
Yeah.
Ehe. Now, Mungu anakwenda kukuinua juu sana. Listen to me.
Amina.
Mungu anakwenda kufuta machozi yako yote. Sikiliza, nachoambia kwamba kazi yako wewe usiniwazie mimi, kazi yako speak about me in the street.
Oh yes. Oh yes.
Wewe kusanya watu waambie hivi, hebu twendeni.
Woo.
Kuna jamaa ukifika atakwambia mambo yako.
Yes.
Wewe kazi yako nigombanishe na wageni. Simple. Nani amekualika hapa? Nani amekuleta hapa?
Niona status nikaona nije.
Oh. Oh. Mungu amekupa huduma, amekupa nafasi katika mioyo ya wanafunzi. Nisikize kwa makini sana, wanafunzi. Wanafunzi. Huduma yako inakwenda kuwa ya kimataifa sana.
Amina.
Lakini platform ya training Mungu ameweka kwenye wanafunzi kwanza.
Ndio baba.
Unisikize kwa makini sana.
Funzi.
Tukiwa shuleni, tukiwa vyuo vikuu, tulikuwa na mahuduma gani? UKWATA, CASFETA, sijui vitu gani gani. Now, pamoja na kuwa na sehemu ya madhabahu in the church, don't forget wanafunzi.
Kweli baba. Na mwezi uliopita nilialikwa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya UKWATA.
Unanisikia vizuri? UKWATA.
Yes.
Ulienda UKWATA.
Nilienda baba.
Now, expand mipaka yako, nenda pia vyuo vikuu. Sometimes jitose, nenda Sauti Mwanza, tafuta nafasi ya kuhubiri kwa wanachuo.
Ndio baba.
Unavyoona mwanachuo yote yuko chuoni, huyo sio mwenzako. Ile ni daraja. Mwanachuo yote ni waziri wa kesho.
Oh yes.
Ni rais wa kesho. By the time namwambia huyu kwamba naona unaingia Ikulu, hajanielewa mpaka sasa hivi. I see a man by the name Alfred Conrad.
That is my best friend.
That is your best friend.
Yes.
Now, this man is a politician.
Yes.
Niko sahihi? Mnashangilia kama mnamfahamu.
Ni sahihi baba.
Mnamfahamu? Eh? This man was born in 1996.
Oh, exactly.
Eh?
Exactly.
In the month of May.
Yes. Yes.
Najua unasema ujui. Na nataka mlete huyo jamaa hapa kesho.
Yes, nitamleta baba.
Tomorrow aje hapa. Naficha mambo mengine. Naficha. So huyo mtu atakuwa sababu ya kuingia Ikulu. That man, that man. Huyo jamaa kuna sehemu anaelekea. Kuna mtu anielewa?
The Lord is taking that man to somewhere. Ni kijana mdogo, naona bonge bonge kidogo hivi.
Oh yes.
Eh? Sio mrefu, mfupi, bonge bonge hivi. Eh. Sio mweusi. Sio mweusi kama ujamaa. Keupe keupe kidogo hivi.
Ni kweli kabisa.
Eh. Naona unaingia mlango wa ikulu, anakushika mkono hivi. Anasema come, come, come. So by the time huyu atakuwa mtumishi mkubwa sana hii hapa Tanzania.
Amina.
Na Conrad atakuwa mkubwa sana serikalini.
Amina.
Lakini Conrad alitaka kukata tamaa, hata hajielewi. So ni muhimu kuzungukwa na manabii. Sometimes watakusaidia kuambia kwamba don't give up.
Oh yes.
Umekaribia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So usikate tamaa, you have a ministry. Hata kama watu, by the way. Wait. Can I prophesy?
Prophesy.
Shalada.
Yes. Woo.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama Bwana aishivyo, mimi nitafika mbali.
Kama Bwana aishivyo, mimi nitafika mbali.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.